Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Awali nichukue fursa hii nimshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala na nimtakie rehma nyingi na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa niaba ya mashekhe wote wa Tabora mjini pamoja na mkoa mzima kwa ujumla, lakini kwa niaba ya wakazi wa Tabora hasa manispaa, nichukue fursa hii nimshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumshukuru shekhe wetu wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke pamoja na ujumbe mkubwa mzito uliokuja hapa. Ni ujumbe mzito kwa sababu lililowaleta ni jambo la kheri, jambo la dini, jambo ambalo hasa Mwenyezi Mungu anatuelekeza kwenye jambo hilo. Allah anasema katika Suratul Maida, wataawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Saidianeni katika mambo ya uvumilivu na uchamungu, mambo mema na uchamungu, wala msaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Shekhe na ujumbe wake wamekuja hapa, lengo kubwa hasa lilowaleta ni kuja kuungana nasi katika kumsaidia kijana wetu, shekhe wetu, ustadhi wetu aliyekuwa akiishi kwa ajili ya kuwafundisha watoto Qur'ani. Maisha yake, shughuli yake ni hiyo, ndiyo iliyokuwa inamuweka hapa mjini. Hatujamshuhudilia na shughuli yoyote, naye yamemkuta haya mazito ambayo hata wenye shughuli haya wamudu, sembuse yeye ambaye shughuli yake ni hii ya kufundisha watoto bila ratibu rasmi, mshahara maalum haupo, na anaugua. Kwa hiyo ndugu yetu kama alivyoeleza yeye mwenyewe Sheikh Hassan, ameliona jambo hili kwenye klipu iliyotembea aliyoieleza mwenyewe mgonjwa, ikamchukua hali ya imani, hali ya hisia, jambo ambalo ni kubwa limempata kijana wake. Amekuja leo na jopo kuja kutoa msaada wao na kuungana na sisi ndugu zao, mashekhe zao, kwa ajili ya kutatua kwa kiwango chetu, kwani mtatuzi zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama binadamu lazima tufanye juhudi, lakini wanasema la yughni hadharun min qadar. Hadhari yetu hii tunaifanya hapa, mwisho wa siku ni kadari ndio itakayoamua, lakini sisi lazima tufanye juhudi katika hili ambalo ndugu yetu analo. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minhum, yule ambaye hatojituma, hatojipeleka mbele kwa jambo la nduguze Waislamu kama hivi la kijana wetu, yani anaona ni kawaida, anamwacha huyu, huyo si katika sisi. Mtume Muhammad anasema. Leo shekhe ametoka kule Mwanza, naamini kuna wagonjwa pia kule wengi, kuna watu wengi, kaja hapa kwa ajili ya jambo hili. Ni jambo kubwa, na sisi hili tunalipiga khat alhamra alahmar, mstari mwekundu, kwamba ametufundisha kitu. Hata sisi mashekhe, hata wale ambao ni ndugu ambao wanaliangalia hili, mwenzetu pamoja na kutoa hiyo pesa, lakini kachoma mafuta, katoka, acha familia, katembea katika barabara ambazo zina hatari, kafika mahala hapa, yeye na wenzake. Allah walipe kheri. Ndugu zangu, mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, tuna milioni 40 lazima ipatikane ili tupunguze ukali wa michango kwa mgonjwa wetu. Tukipata milioni 40, ina maana tutapunguza vikao hivi endelevu ambazo vinahitaji kuhakikisha huyu ndugu yetu anaishi. Lakini jambo la pili, kuhakikisha kwamba ile 220,000 mara tatu kwa wiki kwa ajili ya kusafisha figo zake inapatikana. Na jambo la nne, hapa yuko na mama ambaye ni mkewe, na mama alipaza sauti kwamba hali ya kimaisha anayoyaendesha ni yeye. Hebu angalieni binti huyu na mtihani alionao.
wa kumuuguza mume na kutafuta riziki ya kumlisha mume na watoto. Ni jambo zito, tunaweza tukamtia katika mitihani binti huyu. Kwa hiyo naomba kwanza kachukua subra kubwa kuvumilia. Wengine mabinti kama hawa wadogo anakimbia, anamwacha mgonjwa, anahaha na kuhangaika, lakini yeye amekuwepo bega kwa bega na mume wake. Kwa hiyo tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ampe subra na aendelee kuwa katika hali hiyo kwa ajili ya kumuuguza mumewe. Kwa hiyo kuna mambo matatu hivyo, kama shekhe wetu alichosema, shekhe wa Mwanza, ndugu yetu mwanaharakati mkubwa, mpiganiaji mambo mbalimbali, si hili tu, ametoa wito kwa wote mnaotuangalia na kutusikiliza, mnaotushuhudia muda huu, tunaungana pamoja, tunaomba tushikamane kuweza kutatua hili gonjwa zito ambalo limempata ustadhi wetu, na hasa tulenge kwenye milioni 40 ili tuweze kulimaliza moja kwa moja, kwa sababu tutakuwa tumempandikiza figo, ataishi na yeye ataendelea kuchuma. Ama hili tuendelee nalo wakati huo tunasubiri milioni 40, basi tusiache hizo shilingi 10,000 10,000, 5,000, 30,000, 100,000, milioni 1, watu waendelee nazo, lakini tukuliangalia sana eneo hili la milioni 40. Katika hilo la kuchangia ni pamoja na chakula chao. Ndugu zangu, kwa mukhtasari sana ni kwamba tunapaza sauti yetu kwa ndugu zetu mbalimbali ambao mko ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndugu zetu ambao mna nyadhifa, Allah akakupeni mamlaka, mna amana, hiyo ni dhima kwenu, ni masulia, mkiwa mawaziri, mkiwa wakuu wa idara, mkiwa wabunge, mkiwa madiwani na sekta zote binafsi na za serikali. Tuliangalie jambo hili, na Waislamu kwa ujumla wote mliopewa mamlaka mfahamu, sayyidul qaumi khadimuhum, nyinyi ni wakubwa, ndio watumwa wa sisi. Sisi tumemwona shekhe, yeye katumia ukubwa wake, katoka kule ni mtumwa, akaja hapa, alichonacho ametoa, na wallahi alhamdu, tunashukuru kwa hicho, na tunamuomba aendelee kupaza sauti katika maeneo aliyopo Mwanza na maeneo mengine. Lakini pia mimi nazungumza hapa nikiwa ni mmoja kati ya wajumbe kamati ya ulama Istiqama Taifa, na tunawashukuru sana baadhi ya viongozi wa Istiqama akiwemo ndugu yetu kaka yetu Azan Said Aljabri ambaye pia amekuwa ni sehemu ya ugeni huu kufika hapa. Shekhe wetu Kabeke amekuja hapa, lakini pia akipata baraka zake ndugu yetu yule kufika hapa. Lakini tukiwa tumefadhiliwa na ndugu yetu kaka yetu mwenyekiti wa jumuiya ya Istiqama katika tawi la Tabora, ndugu Humud Suleiman Nasr Al-Ghaithi Supersonic, ameulea ugeni huu kwa muda wake, umefika pale toka jana usiku. Hao tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu dua nyingi sana. Sambamba na wao kaka yetu Sheikh Ali, yeye ni mfanyakazi mwajiriwa, kavunja shughuli, amekuja kushikamana na sisi, maana shughuli zao hawa hazina Jumapili wala Jumamosi, wanafanya kazi muda wote, lakini tuko naye kwa pamoja kwa ajili ya hili. Naomba ndani ya viongozi wetu tunaye makamu mwenyekiti Sheikh Majid Masud Ali ambaye juzi tu alitoa shilingi 200,000 kwa ajili ya mgonjwa huyu na ambazo zitawasilishwa. Amemuuliza Sheikh Saidi, anasema alikuwa bado hazijafika, lakini ishatolewa, na jana kaniuliza juu ya mgonjwa, na yeye atasikia hii. Tunaomba aelewe kwamba mgonjwa ndio huyu, na tuendelee kuweza kukusanya michango mbalimbali. Na mimi nichukue fursa hii kwa mara nyingine, mwisho kabisa nishukuru sana subra ya dada yangu, namuonea huruma sana pamoja na mgonjwa mwenyewe, lakini pia niendelee kuwashukuru ndugu zangu, kaka yangu Sheikh Hassan Kabeke na timu nzima, na bila kusahau shekhe wetu wa wilaya ya Kigoma pale mjini Sheikh Hussein Musa ambaye ni mdogo kabisa wa Sheikh Hassan Kabeke, na udogo wao ni wa masaa, maana hawa ni mapacha. Basi Allah awalipe kheri wote kwa ujumla, na mwisho niseme wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe,
Katika yale ambayo tumeona tuyafanye katika kuliendea jambo hili ili liwe katika utaratibu na nidhamu, basi tumeliundia kamati kuepusha maneno maneno kama Sheikh alivyosema, Wametajwa watu hapa sio ria, wametajwa ili kuweka amana. Mtu anatoka Dar es Salaam anajuaje kama 10,000 yake imefika? Lakini akiona hivi kwamba imefika hapa, anapata hamu ya kuendelea hata kuongeza tena mchango. Ndiyo maana yake shekhe hakuwa na maana kuonyeshana kwamba watu wametoa na wengine hawajatoa, maana ni kuwatia moyo wenye kutoa. Kwa hiyo tunaomba sisi tunapostaja haya na kueleza haya, lengo ni kuweka uzuri wa hili jambo. Tunataka tuzibe mianya yote. Hivyo tumeunda kamati maalum ambayo kamati hii mwenyekiti wake atakuwa ni shekhe wetu wa wilaya, mimi Sheikh Muhammad Mbega nitakuwa makamu wake,
Takbir.
nazungumza kwa niaba yake hapa. Lakini pia tunaye kaka yetu mlezi, huyu ni kaka yetu sisi kiumri, lakini pia kwa hali zote yeye atakuwa na sisi mjumbe mwandamizi na mshauri wetu mkuu,
Takbir.
tukiwa na shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Shekhe Hassan Kabeke, huyo hapa sawa, rajulun mubajjal alhudhud, huyo hapa tuna fahari naye katika mambo mengi. Yeye tukaona asitoke katika daira hii, awemo ndani yake, naye tutakuwa naye tukiongozwa katika kumanage hili jambo, kuliratibu na katibu wetu ambaye ni kijana wetu mchapakazi mwenye channel nzuri kabisa ya online TV inayoitwa ZVP inayofanya vizuri sana katika maeneo mbalimbali ya nchi na nje ya nchi, Sheikh Saidi Zuberi. Yeye atakuwa ndiyo katibu, tutamwekea wa chini yake baada ya muda tutakufahamisheni, pamoja na Sky Master Sheikh Zaidi Tambwe ambaye anafahamika kwa shughuli yake kubwa na namna ambavyo anafanya kazi hii ya kurusha taarifa mbalimbali za mashehe zake, za watu mbalimbali, taarifa za kheri, naye pia ni mjumbe katika kamati hiyo.
Takbir.
Lakini pia tumeweza kuplani kwamba tufungue akaunti ambayo si muda mrefu itafunguliwa kuanzia kikao hichi. Baada ya hapa mchakato utaendelea kuanzia kesho Jumatatu, tupate akaunti ambayo akaunti hiyo itahusika na wale masignatori, atakuweko mwenyewe mgonjwa na mke wake na mama yake atakuwemo mzazi na baadhi ya wajumbe katika hii kamati, nikiwemo labda mimi Shekhe Saidi Zuberi, tutakuwa katika hilo jambo ili Allahu Akbar, ili kuweka mambo kuwa salama zaidi na vizuri zaidi.
Takbir.
Ndugu zangu, haya tunayafanya ili isionekane kuna mapesa mengi anayapata huyu, na kama anayapata mtayapata kupitia kamati kwamba yapo, na kama hakuna kamati itasema hakuna. Tusije tukamhujumu mgonjwa kuona kwamba labda kuna mapesa yanakuja kwa sababu labda anapokea ni yeye, hakuna mtu anajua. Sasa itakuwa sisi kamati wote tunajua mbivu na mbichi, kipo hakipo, tutatoa taarifa, jamani, tunacho, inatosha. Sasa mgonjwa anakwenda vizuri, kamati itahusika. Taarifa za mgonjwa, kamati itahusika, hali yake, namna yake. Sitokee mtu anaanza kumfuata mgonjwa na kumparamia, wewe umepewa ngapi? Mnamtia katika majaribu mazito, na anaweza baada ya kupungua maradhi yakawa yanazidi kwa ajili ya presha mbalimbali za binadamu. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.